Kuziba na jamaa nyuma, maana shida moja tu, nyuma mwiko ndo alimzibia. Kwa hiyo sasa hivi baada ya jana kufuturu tu, sawa, hawakujua kumbe baada ile futari yao ilikuwa ni kwa ajili ya kumzibua nani? Kibu Denis. Kwa hiyo Kibu sasa hivi atafunga na atafunga atafunga. Hakuna mchezaji mwingine zaidi ya yule. Na ndio maana amekuwa mchezaji bora
Wanasema kwamba wenyewe walianza goli 6. Wameanza goli 6. Nyinyi kama mnafuata vile, hili unalizungumziaje Malaika? Wanasema hizo goli 6 wenyewe walianza. Walianza Malaika. Mbona kama au haukumbuki?
katika soka. Kuongea ni jadi yao. Na nyuma mwiko ni kawaida yao kuongea. Swala kwanza maana yake nini? Mchezo wa soka ni mchezo ambao wewe cheza, shinda goli zako. Sisi Simba tumeshinda goli 6. Tunashangilia 6 kwa sababu hawa mwanzo tutaka kucheza nao wakasema mpata ajali, kumbe ilikuwa ni mchongo tu. Sawa. Jana baada ya kufuturu tu futari zao, hawa jamaa wamechonga sana. Na Simba wamechonga mno. Sawa, tukawaambia sawa, acha tukutane stadium KMC, tumkutane nao. Lakini balaa walioliona leo, kila kimbia wamepoteana mpaka jinsia zao hawajajua. Niwaambie tu kweli, wachezaji wote wa Dodoma wametoka pale, jinsi yao hawajui jinsia gani.
Jinsi hao hatari sana hiyo.
Hawajui na jinsia gani. Wallahi tena rafiki yangu.
Lakini mbona kama unakwepa swali langu kwamba walianza goli 6, nyinyi kama mnawafuata.
No, neno kwanza maana yake nini?
Walianza.
Wao walishinda goli 6, wao walishinda goli 6 kwa wakati wao na kwa muda wao. Kwenye soka kitu cha kawaida sana. Sisi Simba na leo tumeshinda goli 6 kutokana na wakati wetu na muda wetu.
Kwani nani anaongoza ligi? Mimi sijajua, hebu tuambie.
Anaongoza kwa pointi 1.
Nani anaongoza ligi?
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Hauoni kwamba ni mshindani kwako ni ambaye ndio aogopeke?
Akuogopeka ni kweli kwa sababu huyu ni mtani wetu, sawa, ni miongoni mwa timu bora katika nchi hii. Baada ya Simba, timu nyingine inayofuata ni hiyo nyuma mwiko. Sawa, ni kweli lazima tuweze kuwahofia na kuangalia kwa jicho lingine. Ila tuna dabi yetu.
Eh?
Ila tuna dabi yetu.
Hatari sana.
Na ayawi ayawi sasa amekuwa Wallace Karia amesharudi.
Imekuwa. Kwa hiyo wewe unachosubiri tu atamke kwamba tarehe fulani.
Na tamko hilo akitamka tu mgeni rasmi, naibia tu siri ndugu wa Tanzania wote. Maana kwa waelewi, naibia siri. Mgeni rasmi katika dabi hii ya safari hii atakuwa ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Watanzania, rais kipenzi cha Watanzania.
Kuna mtu ananongoneza hapa anasema wewe uogopi.
Nimekuogopa.
Unaposema hivyo kwamba unasubiri dabi, hauogopi. Hauogopi tena usije ukaleta wazee wako tena wakazuiliwa kuingia uwanjani.
Sasa wale wazee, unajua Simba wakati mwingine wanatumia sanaa katika mpira. Sawa, wale wazee ilikuwa ni angasha bwege tu. Sawa, kuwapima kwa sababu tayari tushajua tuna mamluki. Sawa, kwa hiyo tukasema ngoja tupime huyu mamluki itakuwaje, na kweli akaja kwenye mtego. Huyu alikuwa ni mtego, lakini yote tuliyosema sababu ilikuwa ni moja tu. Sisi tulikuwa tuna ile mechi, tulikuwa na majeraha mengi, lakini ile mechi ni sikukuu ya wanawake duniani. Rais kipenzi chetu cha nchi hii ni mwanamke. Yeye ndio azimisho lake la wanawake duniani. Alafu tena sisi tuwe hapo uwanjani eti rais awe kule eneo Arusha. Inawezekana hiyo?
Okay, tumeona mashabiki wa Simba wana inanga habari ya kufutulisha futari na nini na nini. Je, na nyinyi kama mkiwa na tukio kama hilo, mashabiki wa Yanga wakija, hii mnaiwekaje wekaje? Mbona kama nyinyi hamjapendezwa fulani na hili tukio?
Ni kweli kwa sababu kwamba hata rafiki yangu mmoja jana alienda wa Simba, anaitwa Kiwale. Kiwale ameenda kufuturu, sawa? Kajipendekeza, mwisho wa siku jana kutwa nzima anaharisha. Alivyo kutwa mzima anaharisha.
Hatari hiyo. Ah bwana.
Wallahi tena ni kutwa mzima anaharisha.
Anaalisha. Kwa hiyo unataka kuniambia hii futari haikuwa sahihi?
Hiyo softari, sawa?
Ilikuwa nini?
Hiyo softari.
Tuambie. Ilikuwa nini?
Hiyo softari.
Ilikuwa nini?
Yale magimbi yaliyooza yale.
Eh? Uliona?
Kaniambia rafiki yangu.
Wewe ukuyaona.
Na mimi sikuyaona, lakini ndugu yangu
Hauoni kwamba ni kitu ambacho unawadhalilisha?
hapana, sasa niliishi. Kiuhalisia ni kweli. Mimi kwanza hata kama ingekuwa futari bora, pamoja rafiki yangu amealisha sio shida. Lakini hata kama ingekuwa na futari bora, malaika wa Simba siwezi kwenda kula futari eti sehemu ya GSM. Hiyo kwangu ni katu bora hata uniue.
Ni hatari sana.
Hatari sio hatari sana, bora hata uniue.
Bwana hatari hiyo.
Hata niwekee bakola hapa. Mimi niambie kweli, mimi ukiniwekea hapa nyuma mwiko, ukiniwekea hapa sumu, mimi nachukua sumu na kunywa na kufa.
Hatari hiyo. Bana, katika ahadi zako ambazo waga unatoaga, kuna ahadi gani ambayo ilitekelezeka? Labda unasema hii ahadi kweli Yanga wameitekeleza kunifanyia, ni ahadi gani?
Hawana uwezo wa kutekeleza kwa sababu wananiogopa.
Wanakuogopa.
Hatari sana.
Hey, wananiogopa mimi si mtu mkubwa. Ya ukinigusa tu kesho koseo.
Ha? Eh? Hatari sana.
Jumanne Mlilo mimi nalinda. Jumanne Mlilo ndio kamanda mkuu. Sawa, ndio kamanda mkuu wa Dar es Salaam hii. Sasa hivi wewe ndugu mwandishi wa habari, hao wote hao. Sawa, kamera yako au kamera zenu zote mkusanye, mweke pale babani pale. Hata gari hazigongi.
Hatari sana.
Sio
Okay, wanaenda kucheza na wanaenda kule Tabora. Hawa ambao unasema kwamba wanaenda kule Tabora.
Ah. Ah.
Hebu tuambie, wanaweza kapiga 7.
Ah. Ah. Niwaambie ukweli, Tabora mimi hata hadi natoa. Hiyo mechi ya Tabora hata hadi ninatoa. Simwadhulie, yani kwamba Yanga Tabora ameshinda sana napata sare. Na hiyo sare kwa bahati mbaya. Lakini Yanga akishinda kule Tabora, ndugu yangu, wachukue misumari ya jahazi, sawa? Wachukue misumari ya jahazi, wanivue nguo zote, sawa? Alafu wakanitundike pale Jangwani pale. Jangwani pale, wanipigie misumari kama Yesu alivyosulubiwa msalabani. Yanga mechi Tabora akipata ushindi.
Juzi tumeona katika ahadi zako kwamba